Hii ni Habari Kwanza.
Bye bye Magufuli hoye! Tutazidi kumpongeza, yani kura yake 2020 asubuhi.
Mtazamaji, wafungwa hao 32 waliachiwa hapo jana Disemba 10 kama maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli yalivyotaka baada ya kutoa msamaha kwa wafungwa katika sherehe za uhuru Disemba 9 mwaka huu. Akizungumza na wafungwa wa gereza la Isupilo ambao wameachiwa kwa msamaha huo, mkuu wa wilaya Mufindi ambaye pia ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika wilaya hii Jamhuri William amewataka kwenda kulijenga taifa na si kujihusisha na masuala ya kihalifu.
Nendeni mkawe raia wema, mkaishi vizuri na jamii, msitende makosa tena. Sisi tusingefurahi sana kuwaona tena mnarudi hapa. Nendeni muwe balozi wazuri wa rais wetu, mkamsemee vizuri rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Natakia kila laheri, salamu kwa familia, salamu kwa baba, mama, watoto wote. Tutaonana huko kwenye kazi, na kama nilivyosema, mkifika nyumbani mripoti kwenye uongozi wa kijiji, sawa, ili uongozi ujue kwamba tayari mmefika, na mimi nitafuatilia moja baada ya mwingine, sawa jamani.
Sanjari na maagizo hayo, nimezungumza na wafungwa hao ambao wamenufaika na msamaha huo. Wamempongeza rais kwa kutoa msamaha huo, sanjari na kuahidi kwenda kuwa mabalozi wema huko uraiani.
Nimefurahi sana na msamaha ambao ameutoa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amefanya kitendo cha maana sana, na katika uongozi wa awamu ya tano mambo mengi sana ambayo anayafanya na tunayaona kabisa, yani hakuna kitu ambacho anakikosea. Si wenyewe tunafurahi kwanza kitendo cha kutuachia huru tuende tukaendelee kuongea na familia yetu. Tumefurahi sana, tumefurahi sana na uhuru huu wa miaka 58 umetendeka katika haki sawa. Yani vile vitu kwa tunawaza kwamba familia zetu tutazikuta lini.
Tunamshukuru sana Rais wetu Magufuli huyu kwa kututoa sisi wafungwa wengi wengi wengi, na tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie aendelee kuwa hivyo hivyo kwa wengine.
Tuna mengi ya kuongea, lakini cha kwanza kabisa tunamshukuru Rais wetu John Pombe Magufuli kwa msamaha aliotolea sisi wafungwa. Ni kwa kweli hatuna cha kusema zaidi ya kusema asante.
Kwa mujibu wa sheria na katiba za nchi, rais ana mamlaka ya kuwasamehe na kuachia wafungwa wenye vigezo vya kuachiliwa, ikiwemo wale waliobakiza mwaka mmoja kumaliza kuvitumikia vifungo vyao bila kujali ukubwa wa kosa au adhabu.
Hii ni Habari Kwanza.